Tunataka tuone mabadiliko. Mabadiliko haya yataanza mwezi huu kwa hoja ambazo zinajibika na bado hatujazijibu. Mabadiliko haya tutaona mwaka kesho kwa hoja ambazo zinakuja mwaka huu ambazo mnatakiwa pia mzijibu. Sasa hivi tumemaliza mwaka wa fedha 23, 22, 23. Tunajua kabisa CAG anatupa miezi mitatu, tuna wa 7, tuna wa 8, tuna wa 9. Mwezi wa 10 anakuja kuanza kukagua. Akifika CAG mwezi wa 10 ndio kila mtu anaanza kutafuta risiti si nini hivi. Kwa kweli saa nyingine wewe unaangalia watu unajisikia vibaya, unaionea huruma serikali. Yaani unasema hivi serikali imeweka waajiri gani? Unaanza kufikiria hivi ingekuwa sekta binafsi huyo angekuwepo. Yaani wewe mwajiri kakuweka, kakupa hela ukatumie. Wewe tu kuleta risiti unaacha hadi yule wa nje anakuja anaandika kuwa ameshindwa kusubmit risiti. Wa ndani kakwambia, wewe mwenyewe unajua wajibu wako kabla hata hujaambiwa na haufanyi. Leo nataka nione ikifika mwezi wa 10 naagiza hapa. Tunao miezi mitatu. Tuanze wenyewe kuangalia mkaguzi wa ndani alisema vitu gani, tuzijibu, tuweke attachment, tufanye vitu. Zibaki hoja zisizojibika au ambazo ziko juu ya uwezo wetu. Zile tulizoambiwa hizi si ni wizara, hizi ni tuzione. Lakini sio hoja ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Mimi nitaomba kujipitisha, yani nitakuwa naomba tu watu wangu, nimeanza kuomba taarifa nyingi sana sasa hivi. Nimeambia na hizi mimi nitakuwa napitia kabla ya muda. Wewe kikao hiki kinanichelewesha, unakuja kukuta taarifa mambo yalisha haribika. Kwa hiyo zitakuwa natoka kwa wakaguzi wa ndani, zinakuja mkaguzi wa ndani wa mkoa na watu wa wasimamizi wa serikali za mitaa wananipitisha na mimi naangalia, aha, kwa hiyo hawa hawajajibu mpaka leo mwezi wa 10 hadi huyu amezikuta. Tuanze kuwachukulia hatua za mapema. Inapofika mwaka kesho tumemaliza. Maana una imagine leo tunajadili hoja zilizotakiwa zikamilishwe mwaka jana, yani kwa kujibu mwaka jana mwezi wa 9, hata ule muda waliopewa hawajafanya hadi leo bado. Bado hadi leo tunamwahidi CAG tulikuwa tunaendelea kufuatilia, tunaendelea kutekeleza. Hatuna sababu. Lakini ni kukosa seriousness kwenye jambo hili. Nimerudia kusema kwa sababu ninasisitiza na ninatamani Mungu akinipa neema ya kuwekwa hadi huo mwezi wa 10 nianze kuona kama tulielewana. Wataalamu tumesikilizana? Hebu muoneni huruma mwajiri wenu, msimchafue. Maana huko ni kumchafua mwajiri ambaye yeye amekupa dhamana.